Jumatano tarehe 10 mwezi wa 10 2018, karibisha katika ukurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inayosema nitarudi Simba, asema Masoud Djuma. Ni baada ya kutimuliwa katika timu hiyo ya Simba Sports Club kwa kuvunjwa mkataba wake, ambapo imesemekana kuwa hakuwa na maelewano mazuri na kocha mkuu wa Simba Sports Club Patrick Aussems, na yeye mwenyewe hakuwa akimhitaji katika kikosi hicho, hivyo kocha huyo kusitishwa mkataba wake na yeye mwenyewe kusema kuwa nitarudi Simba, aidha kutembea ama kuja kufanya kazi na timu hiyo ya Simba Sports Club ambayo mashabiki wameweza kumpenda sana. Habari nyingine katika gazeti nasema Mbwana Samatta asema tutawamaliza. Ni mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania kutoka katika timu ya KRC Genk akisema kuwa watawamaliza Cape Verde huko kwao. Na habari nyingine katika gazeti nasema Amunike anasa CD za Cape Verde. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Hata hivyo Cape Verde si wa kubeza kwa sababu takriban timu nzima wanacheza soka la kulipwa huko nchi za nje. Gazeti jingine, gazeti Tanzanite likipambwa na habari kubwa inasema baba wa Diamond afunguka kila kitu. Amefunguka kuhusu nini juu ya Diamond Platnumz? Basi nunua gazeti lako hili la Tanzanite uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema timu ligi kuu ya Uingereza za msaka Samatta. Ni baadhi ya timu za huko nchini Uingereza zikitajwa kuwania saini ya mchezaji wa kimataifa Tanzania Mbwana Samatta anayekipiga katika timu ya KRC Genk. Hii ni habari njema kwa Mbwana Samatta. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kakolanya awashtua vigogo Yanga. Ni juu ya kitu gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa nasema Dreamliner ya kwama kuarusha Stars, sasa wakodiwa ndege ya watu 120. Na habari nyingine katika gazeti nasema Pluijm aipa tano Coastal Union kwa kuonyesha kiwango kizuri kabisa, lakini japo timu yake iliweza kufanikiwa kuifunga timu hiyo ya Coastal Union magoli 2-0 katika uwanja wa Azam Complex maeneo ya Chamazi. Samatta azitoa udenda klabu tatu England. Habari kamili katika ukurasa wa 19, ambapo ni baadhi ya klabu kubwa za nchini Uingereza zikitajwa kuwania saini ya mchezaji huyo anayetokea Tanzania anayechezea katika timu ya KRC Genk huko nchini Ubelgiji, ambaye sasa ni nahodha wa timu ya Taifastars anayeenda kuiongoza dhidi ya Cape Verde. Katika upande wa burudani, Kasim Mganga asema mimi ni Mwinyi wa Bongo Flava. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Stars hapa Mkude Dante nje. Yaani wajanga sasa kiungo Jonas Mkude pamoja na Vincent Andrew na Andrew Vincent almaarufu kama Dante wakiachwa. Habari nyingine katika gazeti nasema Masoud Djuma asema nitarudi iwe fundisho, iwe kufundisha au kutembea. Nitarudi iwe kufundisha au kutembea, akisema Masoud Djuma ndani ya klabu hiyo ya Simba Sports Club baada ya kusitishiwa mkataba wake. Ukata wa mkimbiza Mfaransa African Lyon, ni kocha wa African Lyon akiripotiwa kuwa ameamua kuondoka katika klabu hiyo kutokana na kuwa na ukata. Gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Everton West Ham wamgombania Samatta. Ni vilabu vikubwa vya England Everton, West Ham vikitajwa kuwania saini ama kumgombania Mbwana Samatta. Na katika upande wa burudani, Rihanna alizwa na mashabiki. Nijue kitu gani? Basi tuna gazeti lako hili la Mtanzania leo Jumatano tarehe 10 mwezi wa 10 2018. Na gazeti jingine, gazeti Jamhuri likisema alikipambwa na habari kubwa inasema Mourinho mwisho wa enzi. Ni pale ambapo atakutana na kitafanyika kikao yeye Mourinho na Ed Wood wakiwa pamoja na bodi ya timu ya Manchester United. Sasa mkutano utaisha namna gani? Ni Mourinho kutimuliwa ama Ed Wood kutimuliwa? Hakika gazeti nasema Mourinho mwisho wa enzi. Katika upande wa burudani, Sam Mangwana mwanamuziki asiyechuja. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Dimba likipambwa na habari kubwa nasema mwacheni Rooney ataka vyombo vya habari viachane na Mourinho, aitetea Manchester United.
Na habari nyingine katika gazeti nasema hiyo ndio dozi, hiyo dozi ya Unai ni noma. Hiyo dozi ya Unai Emery ni noma. Ni kocha mkuu wa Arsenal akiwa anatoa dozi tu hadi sasa katika ligi kuu ya Uingereza, tofauti na ile Arsenal iliyokuwa ikiongozwa na babu Arsene Wenger. Habari nyingine katika gazeti nasema Ronaldinho kumbe ana kipaji cha kuimba muziki. Basi huo ni mshangao katika gazeti hili kuwa jamaa kumbe anaweza kuimba baada ya kustaafu soka. Ukurasa wa mbele wa gazeti hilo Dimbo unapambwa na habari kubwa inayosema du Samatta Everton. Ni ile habari ya kuwa anatamaniwa na klabu hiyo ya Everton, na huenda kama watataka kuweka donge nono kabisa kumnasa, basi huenda mchezaji huyo akatimkia kunako katika klabu hizo za England ambako Watanzania wengi wangependa kumuona akichezea huko, kwa sababu ni ligi ambayo inapendwa na watu wengi na wengi wanaifuatilia ligi hiyo ya Uingereza. Japo yeye mwenyewe angependa zaidi kuchezea katika timu ya Manchester United katika dimba la Old Trafford. Habari nyingine katika gazeti nasema kifungo cha nukia kwa Jose Mourinho, habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema Masoud Djuma atimka, Matola ndani ya nyumba. Ni kocha wa timu ya Lipuli FC akitajwa kuwa kwenda kurithi nafasi ya Masoud Djuma. Wakati huo huo hata kocha wa Mbao FC naye akiwa anatajwa kuwa huenda akaenda kuziba nafasi hiyo ya Masoud Djuma aliyesitishiwa mkataba wake katika klabu ya Simba Sports Club. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera ashusha bonge la striker Yanga. Atusubiri, hizo ni stori zimeanza za kutafuta mastrika wengine ndani ya klabu ya Yanga. Na gazeti Champion likipambwa na habari kubwa nasema baada ya kuvunja rekodi ya Ajib aipoteza bilioni 1 ya Simba. Waarabu wa Saudi waanza kumsaka daa. Meneja wake afunguka mabao pasi zake zaifunika Simba. Zahera atoa neno. Na habari nyingine katika gazeti nasema mabao ya Manula yazua kizaazaa Simba. Ronaldo Modric wawania Ballon d'Or. Na habari nyingine katika gazeti nasema Masoud Djuma asema nitarudi tena Simba Sports Club, achota mamilioni yake asepa zake. Na Samatta mambo safi England, Everton West Ham zaitaka saini yake. Hili ni gazeti la Championi Jumatano likipambwa na habari kubwa hizo ambazo tumeweza kukusomea hapo, na gazeti hili ndio linahitimisha kurasa za mbele.